Gharama ya juu ya maisha inapoendelea kuwang'ata wengi,
Mimi saizi vile tuko sahi hii Kenya hakuna kazi.
Serikali imeahidi kupambana na ughali huu wa maisha kikamilifu. Kulingana na Rais William Ruto, serikali itaagiza magunia milioni 10 ya vyakula ikiwemo mahindi ili kupunguza mwanya uliopo baada ya wakulima kukumbwa na kiangazi. Usemi huu unaja wakati ambao hisia mseto zimejitokeza kuhusu suala la kuagiza vyakula, wakulima humu nchini wakiwa na vyakula vingi kwenye maghala yao, hasa wanaolima mahindi.
Is that we are going to import 10 million bags of different assorted types of food, including maize, so that we can close the gap temporarily because of the harvest that was limited in this year's agricultural season, occasioned by climate change and failure of rain.
Mbinu nyingine ya serikali ya kupambana na gharama ya juu ya maisha ni kuagiza tani 300,000 ya mbolea itakayowasaidia wakulima kuzalisha vyakula kwa gharama ya chini. Rais akisema ili kukabili ukosefu wa vyakula nchini, serikali inapania kuchimba mabwawa 100 kote nchini kuwasaidia wakulima kuangazia kilimo cha unyunyizaji maji.
And I want to assure our farmers that we are going to stand with them to make sure that government provides adequate seed and adequate subsidized fertilizer to make sure that our productivity is enhanced so that we can produce enough food and reduce the challenges of the high cost of living.
Serikali aidha imeahidi kusuluhisha suala la uhaba wa ajira kwa vijana kwa kuendelea na ujenzi wa nyumba za bei nafuu, jambo ambalo litawasaidia Wakenya kupata ajira na kuwasaidia Wakenya milioni 6.5 kumiliki nyumba za bei nafuu. Rais Ruto aidha ameweka wazi wanajizatiti kufufua sekta ya viwanda kwa kuongeza ubora wa mazao yanayolimwa nchini ikiwemo kahawa na parachichi ili kubuni nafasi nyingi za ajira na kuongeza mapato kwa wakulima.
In the remaining months of this year, we are going to launch the construction of 160,000 additional houses across the Republic in our quest to ensure that we have 200,000 houses built around the country, both social and affordable houses, so that the people of Kenya can not only have access to jobs, we can grow our enterprises.
Kufikia sasa, serikali imekuwa ikisambaza vyakula vya msaada kwa Wakenya ambao wamekabiliwa na ukosefu wa chakula baada ya kiangazi kikali. Zablon Macharia, Undugu TV.